Niwape tu taarifa, rais wenu nyie mnamaliza, lakini naomba mje mtembelee mwezi wa 6 mwakani chuo chenu, mtakuta kipya, utatamani urudie shule.
Jamani, makofi na vigelegele.
Yaani nataka niwahakikishie kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 2.9, bilioni 2 nukta.
Ongeza tena makofi tafadhali.
Ili wazazi wanielewe ni milioni 2,900. Yaani unachukua milioni moja moja mpaka zinafika 2,900, si ndio?
Kabisa.
Tuko pamoja eh? Maana yake swala la madarasa linaenda kutatuliwa, swala la skill lab na vifaa vyake linaenda kumalizwa, swala la mabweni linaenda kumalizwa, lakini swala la madarasa mazuri ya kusomea linaenda kuisha. Kwa hiyo ni bilioni 2 kasoro, na naamini tutaongeza tena mwakani hela zaidi ya hiyo ili chuo kitakuwa kipya. Lakini mama, nataka kuhakikishia ukirudi miaka 2 ijayo hapa unatamani urudi kusoma chuo hiki, yaani unasema kwa nini sasa nisirudi kusoma? Umewahi kwenda shule yako ya msingi? Wewe ukienda sasa hivi shule yako ya msingi, mimi nilimpeleka rafiki yangu kule kwetu Siha, shule yake ya msingi aliyeisoma, akaniambia kwa madarasa yaliyoko sasa ya Dr. Samia natamani niwe darasa la kwanza, nianze upya, nipate sketi, nianze upya. Yaani unakuta shule imependeza mpaka unatamani urudi shule. Naeleweka vizuri eh?
Ndiyo.
Tunaelewana vizuri eh?
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazokikabili chuo chetu. Moja, uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa vyumba vilivyopo havitoshi na miundombinu ya madarasa ni chakavu. Mbili, upungufu wa wakufunzi. Tatu, uchakavu wa miundombinu ya mabweni. Nne, uhaba wa maabara ya umahiri, yaani skills laboratory, na upungufu wa vifaa vya kujifunzia umahiri. Tano, kozi ya utabibu kutokuwa kati ya kozi zenye kipaumbele kwa wanafunzi kupewa mikopo, hali inayopelekea changamoto katika kumudu ada na gharama nyingine za maisha. Sita, kukosekana kwa mfuko wa fedha ya uendeshaji wa serikali ya wanafunzi.
Miaka 50 ya utoaji mafunzo, chuo kimefanikiwa kuandaa jumla ya wahitimu 2255 katika fani ya utabibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, chuo kinamiliki eneo lenye ukubwa wa hekta 6.11 na hivyo kuwa na nafasi ya kutosha kwa uendelezaji wa miundombinu ya chuo. Kwa sasa chuo kinatoa kozi moja pekee ambayo ni stashahada ya utabibu. Chuo kina madarasa mawili, maabara ya tiba moja, bwalo moja, jiko moja, mabweni 14 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 112, stoo moja, jengo la utawala lenye ofisi 8 na nyumba 4 za watumishi. Sehemu kubwa ya majengo haya yanahitaji kufanyiwa ukarabati mkubwa ili kuendesha mafunzo kwa ufanisi. Kwa programu moja iliyopo, chuo kinapungukiwa darasa moja, maabara ya kompyuta, maabara ya umahiri kwa maana ya skills laboratory na maktaba. Gari ya chuo iliyopo nayo pia imepita ukomo wa matumizi kwa mujibu wa miongozo ya serikali.
Katika wilaya yetu, kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, tulikuwa na vituo vya afya vitatu tu, lakini sasa tuna zaidi ya vituo vya afya sita. Makofi mengi sana.
Makofi tafadhali.
Lakini wananchi wa Maswa ni shahidi, wakiona hospitali yetu ya wilaya imeanza kupendeza, imekuwa na miundombinu ya kisasa. Tunalo jengo la wagonjwa wa dharura la kisasa na vifaa vyake vya kisasa. Lakini hospitali yetu tangu ilipoanzishwa haikupata kuwa na maabara nzuri na ya kisasa, lakini pia haikupata kuwa na jengo la kisasa la x-ray. Lakini serikali kupitia Wizara ya Afya TAMISEMI wametoa zaidi ya shilingi milioni 900. Sasa hospitali yetu ni nzuri, inapendeza na itatibu wananchi wa wilaya Maswa katika huduma za afya. Itoshe tu kusema Wananchi wa wilaya ya Maswa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Makofi kwao tafadhali. Wazazi makofi tafadhali. Wanafunzi makofi na vigelegele.